Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani amesema zuio la kuwarudisha wahamiaji wa Syria nyumbani halipaswi kuongezewa muda zaidi. Habari kamili. Addis Ababa. Wajumbe wa amani wa Umoja wa Afrika wanatarajiwa kukutana leo na waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed, siku moja baada ya Abiy kusema kuwa jeshi linaanza awamu ya mwisho ya mashambulizi katika jimbo la kaskazini la Tigray, ambayo mashirika ya haki yanahofia kuwa huenda yakasababisha hasara kubwa kwa raia. Msemaji wa kikosi kazi cha serikali cha hali ya dharura kuhusu mzozo wa Tigray, Redwan Hussein, amesema wajumbe hao walitarajiwa kukutana na Abiy mchana huu. Wakati huo huo, watu wanaendelea kukimbia mji mkuu wa Tigray, Mekele, wakihofia mashambulizi kamili ya vikosi vya shirikisho. Mapigano yameripotiwa kufanyika nje ya Mekele, mji wenye watu karibu nusu milioni ambao wameonywa na serikali ya Ethiopia kuwa hawatahurumiwa kama hawajitenga na viongozi wa Tigray kwa wakati mwafaka kabla ya kuanza operesheni ya mwisho. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump amesema ataondoka ikulu ya White House kama rais mteule Joe Biden atathibitishwa rasmi kuwa mshindi wa uchaguzi na kurudia kwamba hatakiri kuwa ameshindwa uchaguzi huo. Alipoulizwa na waandishi wa habari kama ataondoka White House iwapo kamati ya wajumbe maalum maarufu kama Electoral College itathibitisha ushindi wa Biden, Trump alikiri kuwa ataondoka, ingawa alisema iwapo wajumbe hao watamthibitisha watakuwa wamefanya kosa na kuongeza kuwa itakuwa vigumu kukubali.
This has a long way to go. You're going to find tremendous fraud.
Bado kuna safari ndefu sana.
You're going to find fraud of hundreds of thousands of votes per state.
Utakuta wizi wa mamia kwa maelfu ya kura kwa kila jimbo. Utapata wizi wa kura nyingi mno mnazohitaji.
You're going to find fraud of many, many times the votes that I need.
Hatuzungumzii hapa kura chache, labda kura 20 ambazo hazitakuwa na athari kwa matokeo.
Again, we're not talking about less votes where, 20 votes, but it doesn't turn the election.
Hapana, tunazungumzia maelfu na maelfu ya kura zaidi ya tunachohitaji kubadilisha matokeo ya jimbo.
No, we're talking about thousands and thousands of votes beyond what we need to turn a state.
Kwenye mkutano na waandishi wa habari katika kuadhimisha sherehe za kutoa shukrani maarufu kama Thanksgiving, Trump alifikia hatua ya kuifananisha miundombinu ya uchaguzi wa Marekani na ya mataifa ya ulimwengu wa tatu. Brussels. Mjumbe mkuu wa Umoja wa Ulaya katika mazungumzo ya Brexit, Michel Barnier, anaelekea London leo kufanya mazungumzo ya ana kwa ana ya kibiashara na mwenzake wa Uingereza David Frost, lakini akaonya kuwa bado kuna tofauti kubwa kati ya pande zote. Uingereza inaondoka katika eneo la biashara na forodha la Ulaya katika wiki 5 zijazo, lakini mazungumzo yanayohusu makubaliano ya ziada bado yamekwama kuhusiana na haki za uvuvi na sheria za biashara ya haki. Uingereza imekuwa ikikataa kusaini mpango wa Umoja wa Ulaya na wa mazingira sawa ya ushindani ya baada ya Brexit kwa kuwepo na adhabu ya kibiashara kama kila upande utakiuka viwango vilivyokubaliwa. Berlin. Waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani Horst Seehofer amesema zuio la kuwarudisha wahamiaji wa Syria nyumbani halipaswi kuongezwa muda zaidi wa mwishoni mwa mwaka huu. Katika mkutano hujao ambapo atakutana na viongozi wenzake kutoka majimbo yote 16 ya Ujerumani, Seehofer anatarajiwa kupendekeza kwamba kila mhamiaji kutoka Syria lazima kesi yake ichunguzwe tena ili kubainisha uwezekano wa kumrudisha nyumbani. Seehofer amesisitiza hilo lizingatiwe hasa kwa wahalifu na wale wanaohofiwa kuwa tishio kwa taifa. Marufuku ya kuwarejesha nyumbani wahamiaji wa Syria ilipitishwa Ujerumani mnamo mwaka 2012 na tangu wakati huo imekuwa ikiongezewa muda. Na leo hii vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyokuwa vikipiganwa nchini Syria vimemalizika katika sehemu nyingi nchini humo. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Brussels. Mjumbe wa kidiplomasia wa Iran anafikishwa mahakamani leo nchini Ubelgiji akituhumiwa kwa kupanga shambulizi la bomu katika mkutano wa upinzani nje ya mji mkuu wa Ufaransa Paris, katika kesi ambayo imezusha mivutano na Iran. Asadollah Asadi, ambaye wakati mmoja alihudumu mjini Vienna, anakabiliwa na kifungo cha maisha jela kama atapatikana na hatia. Mnamo Juni 2018 maafisa wa Ubelgiji walizuia kile walisema ni jaribio la kuingiza mabomu nchini Ufaransa kwa njia ya magendo ili kushambulia mkutano wa mojawapo ya mavuguvugu ya wapinzani wa Iran unaoishi uhamishoni. Kesi dhidi ya Asadi inakuja siku moja baada ya kufanya mpango wa kubadilishana wafungwa ambapo Wairan watatu waliofungwa jela kuhusiana na njama ya mashambulizi ya mabomu nchini Thailand mwaka 2012 waliachiwa kwa kubadilishana na mhadhiri wa Kiaustralia mwenye asili ya Uingereza aliyefungwa jela na Iran kwa madai ya upelelezi. Ankara. Uturuki leo imekataa mwito wa bunge la Ulaya wa kutaka iwekewe vikwazo kuhusiana na ziara ya karibuni ya Rais Recep Tayyip Erdogan katika jimbo lililojitenga la kaskazini mwa Cyprus ambalo wakazi wake ni wa asili ya Kituruki, ikisema kuwa mwito huo hauhusiani na hali halisi ya mambo. Hapo jana bunge la Ulaya lilipitisha azimio lisilokuwa la kisheria la kumuunga mkono mwanachama wake Cyprus na kuwataka viongozi wa Umoja wa Ulaya kuchukua hatua na kuiwekea Uturuki vikwazo vikali. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni wa Uturuki Hami Aksoy amelishutumu bunge la Ulaya kwa kuonyesha ubaguzi na kuongeza kuwa ikiwa mtazamo huo utaendelea, basi taasisi za Umoja wa Ulaya hazitaweza kuchangia katika utatuzi wa mzozo wa Cyprus. Uturuki ina mivutano au mvutano wa Ugiriki na Cyprus ambao ni wanachama wa Umoja wa Ulaya kuhusu utafiti wa gesi katika eneo la mashariki mwa bahari ya Mediterania. Budapest. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban amesema msimamo wa nchi yake wa kutumia kura ya turufu kupinga bajeti ya Umoja wa Ulaya na hazina maalum ya kufufua uchumi ni dhabiti, na akaongeza kuwa hataki kutafuta maelewano kuhusu swala la utawala wa kisheria. Umoja wa Ulaya unazichunguza serikali za siasa kali za kizalendo za nchi hizo mbili za Ulaya kwa kuhujumu uhuru wa mahakama zao na vyombo vya habari, na zikataka kuunganisha masharti kwa mpango wa kuzigawa fedha za umoja huo. Orban anahoji kuwa kuiunganisha mijadala ya kisiasa na masuala ya kiuchumi sio suala la kisheria, bali uamuzi wa kisiasa wa wanachama wachache wa Umoja wa Ulaya na Bunge la Ulaya. Poland na Hungary zilipinga bajeti ya euro trilioni 1.8 pamoja na mamia kwa mabilioni ya euro inayotarajiwa kutolewa kwa ajili ya kufufua uchumi wa Umoja wa Ulaya. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na msikilizaji, miongoni mwa yote tulionayo ni pamoja na kamati kuu ya chama cha upinzani nchini Tanzania imeanza kuwahoji wabunge 19 wanaodaiwa kukiuka masharti ya chama. Baadhi ya matawi ya chama hicho yanasemaje?
Hawa watu hawafai, hawafai, wafukuzwe na waondoke, hatuwataki kama baraza la wanawake.
Uganda utasikia lawama za manyanyaso ya mgombea wa upinzani na wajumbe wa Umoja wa Afrika wanaofanikisha amani ya Ethiopia leo hii wakutana na waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed.
Serikali haitakaa chini kuongea maongezi ya amani na wahalifu ambao wanaitwa wahalifu, lakini amekutana nao tu kwa heshima ya Umoja wa Afrika.
Pamoja na mambo mengine kadha wa kadha, utasikia kipindi cha wanawake. Moja kwa moja, msikilizaji, uchambuzi wa ripoti zetu unaanzia huko Tanzania ambapo kamati kuu ya chama cha upinzani Chadema leo imeanza kuwahoji wabunge 19 wa viti maalum wanaodaiwa kukiuka masharti ya chama, huku kukishuhudiwa shinikizo kubwa kutoka kwa wafuasi wa chama hicho, ikiwemo makundi ya wanawake wanaotaka wabunge hao watimuliwe kutoka katika chama hicho. George Njogopa na taarifa zaidi akiwa Dar es Salaam.
Wakiwa na mabango yenye ujumbe wa aina mbalimbali, wafuasi wa chama hicho, vijana kwa wanawake, wanatuma ujumbe kwa kamati kuu inayokutana kwa dharura eneo la Bahari Beach kuwahoji na kisha kuwajadili wabunge hao. Wanachama hao ambao nyakati za asubuhi walikusanyika katika makao makuu ya chama hicho eneo la Kinondoni, wanataka kamati kuu isipepese macho wakati ikiwajadili wabunge hao, na wanasisitiza kwamba kuwaondolea wanachama wao ndio suluhu pekee ya kukinusuru chama hicho.
Kamati kuu iwafukuze kwa sababu hawajafuata katiba ya chama. Chama kilisema kwamba hawapeleki watu, na utaratibu wa viti maalum anayeshughulikia ni katibu mkuu wa chama, lakini katibu mkuu hajashughulikia hilo swala. Hiyo mimi nasema wafukuzwe kwa sababu hawajafuata utaratibu wa chama.
Wamekiuka.
Wafukuzwe!
Na waondoke kabisa. Wasaliti wakubwa.
Wasaliti.
Kamati kuu wanavyoenda kukaa, hawa watu si watu.
Hawafai, hawatufai. Na ndio maana tunashindikiza kuwa hawa watu hawafai, hawafai, wafukuzwe na waondoke. Hatuwataki kama baraza la wanawake.
Maoni wanachama hao yanazidi kukoleza mwito uliotolewa na mabaraza ya wanawake kutoka wilaya mbalimbali waliotoa tamko kutaka wabunge hao wekwe kando ndani ya chama hicho. Mbali ya wanawake kujitokeza hadharani kuweka msimamo wao, kadhalika makundi ya vijana nayo pia yameonekana kuchukua msimamo wa aina hiyo hiyo. Baadhi ya vijana hao walijitokeza katika ofisi za chama hicho, walionekana wakiwa na mabango mengine yakiwa na ujumbe ulioandikwa kwamba kamati kuu fukuzeni hao COVID-19.
Msimamo wetu kama vijana wa wilaya ya Kinondoni tunasema watufukuzia watu, hatuwahitaji.
Katika eneo la Bahari Beach nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, wajumbe wa kamati kuu wamejifungia wakiendelea na mkutano wa kuwahoji wabunge hao ambao wanadaiwa kwenda kinyume na msimamo wa chama. Kikao hicho ambacho kinatupiwa macho na wengi ndicho kitakachoamua hatima wabunge hao kuendelea kusalia ndani ya chama au la. Duru za habari zinasema kwamba kuna uwezekano huenda wabunge hao wakavulia wanachama, hatua ambayo inaweza pia ikaanzisha mvutano mwingine wa pande zinazowaunga mkono wabunge hao na wale wanaopendelea kuona wanawekwa kando. Wiki iliyopita wanachama hao walionekana katika viwanja vya bunge wakila kiapo cha kuwa wabunge wa viti maalum, ili hali chama chao kikiwakana kwa kusema kwamba hakikupeleka majina yao katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Chadema pamoja na vyama vingine vya upinzani vimeweka msimamo wa pamoja kushinikiza kuitishwa kwa uchaguzi mwingine kwa madai kwamba uchaguzi wa Oktoba 28 ulitawaliwa na vitendo vya udanganyifu. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Na mgombea wa urais wa chama cha NUP katika uchaguzi ujao wa Uganda, Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine, amelazimika kulala ndani ya gari lake jana baada ya hoteli zote katika eneo alilokuwa akifanya kampeni kukataa kumpokea. Hayo yanajiri baada ya hiyo jana mwanasiasa huyo kutimuliwa na polisi katika studio za redio moja wakati kipindi alichokilipia kilipokuwa kikirushwa hewani. Kutoka Kampala, mwandishi wetu Lubega Emmanuel anaarifu zaidi.
Mgombea urais wa chama cha NUP Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine pamoja na msafara wake ikiwemo wanahabari wamekesha wakiwa katika magari yao kando ya barabara. Hii ni baada ya polisi na vyombo vingine vya usalama kuzikataza hoteli zote magharibi mwa Uganda kuwapokea. Katika jaribio la mgombea huyo kutafuta sehemu nyingine, alisafiri umbali wa kilomita 200 hivi usiku wote wakitafuta pa kujibanza, na hata alfajiri ya saa 9 polisi wamefika eneo hilo na kuwapa dakika 5 tu kuondoka. Bobi Wine amesema,
I was not able to rest. I did not have supper.
Sikuweza kupumzika, sikupata chajio wala sikuoga baada ya siku ndefu ya kampeni, na naomba Mungu anipe imani na utulivu kustahimili hali hii.
Situation.
Mgombea huyo ambaye hapo jana Alhamisi aliondolewa kwa lazima kutoka kituo kimoja cha redio dakika 3 tu baada ya kuanza kipindi alichokuwa amelipia, amewahimiza wafuasi wake wabaki watulivu na wasishiriki katika makabiliano yoyote na vyombo vya usalama licha ya madhila hayo yote.
No matter how bad we are being treated, we are not prepared.
Haijalishi ubaya tunayotendewa, tuko tayari kulipiza kwa ubaya. Tumewaachia polisi wafanye kazi yao vile wapendavyo.
They deem necessary.
Wagombea wengine nao wamekumbana na unyanyasaji sawa na huo, wakitatizwa na vyombo vya usalama katika kampeni zao. Hata kijana John Katumba mwenye umri wa miaka 25 alikatazwa kula chakula mji wa Jinja hapo jana. Mgombea wa chama cha DP Norbert Mao ametoa kauli hii kuhusu hali wanayokumbana nayo.
Basically, you are negotiating
Kimsingi tunaafikiana na polisi wa maeneo, na ndio maana mwitikio wao unatofautiana eneo hadi eneo.
place to place.
Kufuatia malalamiko kutoka kwa wagombea urais, mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi Simon Byabakama amemwandikia mkuu wa jeshi la polisi kuamuru maafisa wake wakomeshe mienendo hiyo. Amesema,
It therefore defeats our understanding as a commission as to why
Kwa hivyo tunashindwa kuelewa kama tume kwa nini wagombea wanazuiwa kuendelea na kampeni zao. Sisi bado tunasimamia mchakato huu.
of process.
Wakati huo huo, Umoja wa Ulaya umetoa taarifa ukihimiza utulivu na fursa sawa katika kuwashughulikia wagombea katika kampeni zao. Aidha, ujumbe wa Umoja wa Ulaya umeitaka serikali kuanzisha uchunguzi huru kuhusiana na vifo vya watu zaidi ya 50 kufuatia ghasia za kampeni zilizozuka wiki iliyopita. Lubega Emmanuel, DW Kampala.
Na wajumbe wa amani wa Umoja wa Afrika leo hii wamekutana na waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed siku moja baada ya waziri mkuu huyo kusema kuwa jeshi linaanza awamu ya mwisho ya mashambulizi katika jimbo la kaskazini la Tigray, huku idadi kubwa ya watu ikiendelea kuyahama makazi yao kutokana na vita vinavyoendelea katika eneo hilo. Kutoka mjini Addis Ababa nimezungumza na mwandishi wetu Coleta Wanjohi, na kwanza nitaka kujua hali ikoje kwa wakati huu.
Na baada ya waziri mkuu kutangaza kwamba masaa 72 ya kuwaambia watu wa eneo la kaskazini wajisalimishe au wajilete mbele ya serikali yamekwisha. Na baada hiyo basi serikali inasema kwamba vita vinaendelea katika eneo la kaskazini mwa nchi, ikiwa sasa wanajeshi wameingia, wanakijaribu kuingia katika jiji kuu la eneo hilo ambalo linaitwa Mekele. Kwa hivyo vita tunaambiwa bado vinaendelea, na tunafuata tu yale ambayo serikali inasema, kwa sababu hakuna mitandao, hakuna mawasiliano yoyote kutoka eneo hilo, ila tu ni kile ambacho serikali inasema.
Maafa ambayo yanatokea kwa wakati huu mnapata ripoti zake?
Hapana, hapana. Yaani hiyo ni tashwishi kubwa sana hasa kwa waandishi wa habari na pia kwa wananchi wenyewe, kwa sababu ikiwa mtandao umekatwa upande ule mwingine, simu haziingii, watu hawa, na eneo hilo limekatwa kabisa au limezibwa kabisa kwa sababu ya vita hivi, basi tunachotegemea ni yale ambayo serikali inasema mara moja moja. Upande wa TPLF inasema masuala kadhaa, na mara moja moja mashirika ambayo yanatetea haki ya kibinadamu yanaongea.
Ujumbe wa Umoja wa Afrika upo hapo tangu juzi na jana ulikutana na Waziri Mkuu Abiy Ahmed. Yapi matokeo ya mkutano huu?
Marais wa zamani watatu wa Mozambique, wa Afrika Kusini, Liberia, hapo jana siku ya Ijumaa walifanya maongezi, na leo hii siku ya Ijumaa wamekutana na waziri mkuu pia, na tutarajia kwamba kulingana na mambo ambayo waziri mkuu alisema ni kwamba anakutana nao kwa heshima tu ya Umoja wa Afrika na heshima tu ya kuangalia kwamba Umoja wa Afrika imejitolea kujaribu, ila amesema kwamba hayatakuwa maongezi ya amani, kwa sababu anasema hatafanya maongezi ya amani yoyote na kikundi hicho cha TPLF ambacho anasema amesema ni wahalifu. Kwa hivyo amesema serikali haitakaa chini kuongea maongezi ya amani na wahalifu hao ambao anawaita wahalifu, lakini amekutana nao tu kwa heshima ya Umoja wa Afrika.
Lakini kwa upande wa viongozi hawa ambao wanawakilisha Afrika katika upatanishi, wao hawajasema lolote.
Hawajasema lolote, lakini tukifuata nia ambayo kikundi hiki kiliundwa na ambaye sasa ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, nia yake kwamba ni kikundi hiki kitajaribu kabisa kujaribu kushawishi Ethiopia ili ifanye maongezi ya amani njia yoyote ile. Maana kuu ni kujaribu kuhakikisha kwamba serikali inasitisha vita, kwa sababu wanasema kwamba ikiwa takriban watu 40,000 tayari wameshakimbilia nchini Sudan, watu wengine wameaga, basi vita sio suluhisho. Kwa hivyo tukifuata yale ambayo ajenda ambayo iliunda kundi hiki, basi ni ajenda ya kujaribu kushawishi waziri mkuu atafute njia nyingine mbali na vita.
Hali ya mambo Ethiopia. Coleta Wanjohi ni mwandishi wetu akiwa Addis Ababa.
DW tunavuma kwa kishindo.
Waendesha mashtaka wa serikali ya shirikisho ya Ujerumani wanachunguza ushahidi wa matumizi ya kemikali katika vita vya Syria. DW na gazeti la Der Spiegel walifanikiwa kuwahoji mashahidi pamoja na kupata nyaraka muhimu ambazo ni sehemu za uchunguzi huo wa kihistoria. Grace Kabogo anaarifu zaidi kuhusu uchunguzi huo.
Agosti 21 mwaka 2013, makombora yaliyokuwa na sumu ya sare yalishambulia mashariki mwa Ghouta. Eman F, muuguzi mmoja, anasema siku hiyo ilikuwa kama ya hukumu, kana kwamba watu walikuwa mchwa na waliouawa na dawa ya kuulia wadudu. Eman ameiambia DW kwamba watu wengi waliuawa barabarani, magari yalisimama, watu walijazana ndani ya magari hayo, ambapo wengine walikufa wakati wakijaribu kukimbia. Kwa mujibu wa vyanzo kadhaa vinavyojitegemea, takriban watu 1,000 waliuawa katika shambulizi hilo, wakiwemo zaidi ya watoto 400. Lakini je, hilo linatosha kwa waendesha mashtaka wa Ujerumani kufungua mashtaka? Robert Heinsch, mkurugenzi wa jukwaa linaloshughulika na sheria ya binadamu ya kimataifa katika chuo kikuu cha Leiden, anasema kwa kuwa uhalifu wa kivita mara nyingi hufanywa katika mfumo wa vikosi vya kijeshi, sheria za kimataifa zinatambua kuwa makamanda wanaotoa amri wanawezesha ukiukaji kama huo.
Who have given orders
Watu wanaotoa amri kwa wanajeshi wa kawaida au yeyote anayehusika kwa kufanya mashambulizi anaweza kushtakiwa kwa sababu ya vitendo vyake vya kuamuru, au hata kama mtu hakuamuru mwenyewe, lakini alikuwa anafahamu au alipaswa kujua kuhusu mashambulizi. Kwa sababu ya kazi zao kama makamanda wa jeshi, wanaweza kuwajibika.
be held responsible.
Aidha, Steve Costas, afisa wa ngazi ya juu wa sheria katika taasisi ya haki ya jamii, anasema wana ushahidi kwamba Rais Bashar al-Assad anahusika katika kufanya uamuzi.
I wouldn't say that we Ourselves
Siwezi kusema kwamba sisi wenyewe tumethibitisha hilo, lakini hakika tuna taarifa zinazoonyesha kuhusika kwake katika mashambulizi ya sumu ya sarin.
In sarin attack.
Costas anabainisha kuwa wameonyesha kwamba kulikuwa na kitengo maalumu kinachoitwa Tawi 450 ambacho kilihusika sana kupanga na kutekeleza mashambulizi ya sumu ya sarin. Anasema wameonyesha orodha ya makamanda wanaohusika katika kitengo hicho na uhusiano wake na ikulu ya rais. Nchini Ujerumani, sheria ya kuwashtaki wahalifu bila kujali uhalifu huo ulipofanyika imetumika tu mara moja kumshtaki mhalifu. Mwaka 2015 majaji wa Ujerumani walimkuta na hatia kiongozi wa waasi wa Rwanda Ignace Murwanashyaka pamoja na msaidizi wake kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Hukumu ya Murwanashyaka ilibatilishwa miaka 3 baadaye na alifariki dunia wakati anasubiri kesi yake isikilizwe tena. Kesi nyingine pekee ambayo ilitumia sheria ya kuwashtaki wahalifu bila kujali uhalifu huo ulipotendeka ni kesi katika mji wa Koblenz nchini Ujerumani iliyowalenga maafisa wa utawala wa Syria kwa madai ya kutumia mfumo wa utesaji.
Asante sana Grace Kabogo. Rais Donald Trump wa Marekani amesema kwa mara ya kwanza jana kwamba ataondoka ikulu ya White House iwapo rais mteule Joe Biden atathibitishwa rasmi kuwa mshindi wa uchaguzi wa Marekani, ingawa bado anaendelea na madai yake kwamba uchaguzi huo ulivurugwa. Lilian Mtono na taarifa zaidi.
Trump alifanya majaribio kadha ambayo hayakutarajiwa ya kuyakataa matokeo ya uchaguzi kwa kukataa kubali kushindwa, huku akiibua nadharia kadha wa kadha kuhusu kuibiwa kura na hata kufungua madai yasiyo na uthibitisho mahakamani ambayo hata hivyo yalitupiliwa mbali na mahakama za Marekani. Akijibu maswali ya waandishi wa habari tangu uchaguzi wa Novemba 3, Rais Trump alionekana kukaribia kukubali kwamba atahudumu kwa muhula mmoja kabla ya Biden kuapishwa Januari 20 mwakani. Trump alikuwa akizungumza na waandishi wa habari katika ikulu ya White House baada ya kuzungumza na wanajeshi kupitia video wakati wa sikukuu ya Thanksgiving. Na baada ya kuulizwa iwapo ataondoka White House kama jopo la wajumbe maalum wa uchaguzi la Electoral College litamthibitisha Biden kuwa mshindi, Trump alikubali kwamba ataondoka, ingawa alisema bado kuna mengi yanaweza kutokea.
Just so you, certainly I will. Certainly I will. And you know that.
Ni dhahiri nitaondoka, lakini ninadhani kwamba kutakuwepo na mengi yatakayotokea kati ya sasa na hiyo Januari 20. Mambo mengi, udanganyifu kubwa umegundulika.
Mass fraud has been found. We're like a third world country. We're using computer equipment that can be hacked.
Wajumbe wa Electoral College ambao huamua kuhusu mshindi anayeingia ikulu ya White House watakutana Disemba 14 kuthibitisha ushindi wa Joe Biden ambaye amejinyakulia kura 306 za wajumbe hao dhidi ya Trump aliyepata kura 232. Trump alirudia matamshi yake kwamba uchaguzi huo uligubikwa na udanganyifu mkubwa bila ya kutoa uthibitisho wowote, hata kufikia kuifananisha miundombinu ya uchaguzi ya Marekani na ya mataifa ya ulimwengu wa tatu. Na kuelekea kwa wajumbe wa Electoral College, Trump ameweka wazi kwamba huenda kamwe asikubali kuwa ameshindwa hata kama ataondoka ikulu. Amenukuliwa akisema itakuwa vigumu mno kukubali kushindwa kwa sababu kila mtu anajua kulikuwa na uvurugwaji mkubwa, na kusisitiza kwamba muda hauko upande wao. Hatua hiyo ya Trump inaongeza idadi ya tamaduni za taifa hilo alizovuruga katika kipindi chake cha miaka 4. Na alipoulizwa kuhusu iwapo atahudhuria shughuli za kuapishwa Biden, alisema analijua jibu lakini hataliweka wazi sasa. Kuhusiana na chanjo ya virusi vya korona, Trump aliwaonya waandishi kutompa sifa Biden juu ya kupatikana kwa chanjo hiyo, akisema hizo ni juhudi zake na ni shinikizo lake kubwa ambalo halijawahi kutokea huko nyuma ambalo limepelekea kupatikana kwake.
Na msikilizaji, sasa tuyasikie yale ambayo yamepata nafasi kubwa katika mitandao ya kijamii. Rashid Chilumba, unanisikiliza wakati huu?
Bwana Mnette, na kupata vizuri. Haraka haraka tuanzie nchini Ujerumani hapa. Kuna taarifa inaendelea kupata uchangiaji mkubwa ambayo imeandikwa kwenye ukurasa wa Jamii Forums kuwa madiwani wa mji mkuu wa Ujerumani Berlin wamepiga kura kwa kauli moja kujadili jina la mtaa mmoja kwenye mji huo wenye jina la gavana wa zamani wa Kijerumani kwenye eneo la Afrika Mashariki, na sasa utapewa jina la mwanamke wa Kitanzania. Sasa mtaa wa Wissemannstrasse ambalo ni jina la gavana wa zamani wa Kijerumani Hermann von Wissemannstrasse anayekumbukwa kwa ukatili na mauaji, sasa utaitwa Luce Lameckstrasse kwa heshima Ya Bibi Lucy ambaye ni mwanamke wa Kitanzania aliyekuwa sehemu ya vuguvugu la kudai uhuru na mwanamke vile vile wa kwanza kuwa waziri nchini humo baada ya Tanzania ama wakati huo Tanganyika kupata uhuru. Kwa hiyo hiyo inaonekana ni taarifa inayo kama iliyoleta msisimko hivi kwa wachangiaji. Kwa mfano, mchangiaji mmoja anajiita Baba HZB ameandika ni habari njema sana, lakini wachangamsha baraza vile vile mitandaoni, unajua bwana Mnette hawakosekani. Kuna mmoja anajiita Babu Mzee Dula anasema babu yangu wasimsahau, alikuwa chifu wa jamii ya Nyaba na alipambana na wakoloni.
Bila shaka.
Naomba apewe mtaa huko Ujerumani na uitwe Ndambile Strasse.
Bila shaka hii ya Lucy Lameck ni mwanzo tu. Wajerumani wanajalijali sana mambo haya ya haki na harakati.
Kabisa. Tuende nchini Uganda. Nchini Uganda, msafara wa mgombea urais wa upinzani Bobi Wine ulilazimika kulala ndani ya magari usiku wa kuamkia leo baada ya polisi kuwawekea vizuizi vingi wakiwa njiani kwenda kwenye mji wa Hoima na hata kuzipiga marufuku hoteli kwenye njia hiyo inayoelekea Hoima kuwapokea Bobi Wine na wenzake na kuwapatia vyumba. Sasa Bobi mwenyewe ameweka picha kwenye mtandao wa Twitter kwenye ukurasa wake zikimuonesha akiwa ameuchapa usingizi yeye na wasaidizi wake ndani ya magari ya msafara wa kampeni.
Usingizi fofofo
Sasa kabisa, maanake hakuna njia, maanake unaweza kujua kampeni zilivyokuwa na kishindo.
Lete maoni tumalize Rashid.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.